Wao waliweka nini wao wenyewe?
Sijajua kwa sababu si tulipewa tu, ila wanaweka dawa wanapomuona amepanda dawa anaweka kila tunguli ya mtu, tulikuwa kama watu watatu. Alafu wewe ndo unaambiwa nunua asali, ndo unanunua asali, mimi ndo anaweka.
Okay. Na nataka nizungumze tu nani.
Na hiyo hapo
Kuna kitu wewe yoyote unatamka kwa kusema, kwa kuliambia hii nani? Hizi ni vibuyu vinaotaka shambani.
hivi si vibuyu tu, ile inawekwa dawa ndani na hiyo asali
Na kuna kitu unatamka
hapo.
kwa kusema wewe. Si kila tunguli na jina lake hapo.
Mimi hizo tunguli hazina jina, ila mimi ndo alifanya kunipa jina eti ya mganga.
Haya, ngoja turudi tena hapa. Hii nasemaje?
Hiyo
Kwa sababu naona imepakishwa
ushanga iko kwa hapo.
shanga iko kwa hii. Kwa hiyo hii sio ya hapa.
Hiyo haina ushanga, ila hiyo walinipa tu. Hiyo hapo ndo alisema hii ndo inatibu majini.
Hii hapa naona kuna vitu vyeusi.
Hiyo sijajua mimi nilipewa tu pale.
Hawajakupa maelekezo. Unajua mama, kwa nini nakuuliza? Tunataka kuvunja mikataba ya hizi vitu.
Sawa, lakini niliambiwa nikanunua hapo wenyewe wananunua mafuta sijui ya ashes, sijui ya mboga ndo naweka hapo.
Mafuta mboga, mbolea.
Alafu hii yoyote lakini yawe ya mboga au ashes ile ya vidonda. Hiyo hapo
Unaweka hapa ndani.
ndo mgonjwa eti akija ni mtibu. Sasa na mimi mizimu ya bibi, sijui ndoto gani niliota, nikaambiwa matukio hayo hapana. Ila utakuja kama tunataka kukupa dawa, tutakuonyesha tu dawa ukang'oe, kama bibi yako anapong'oa dawa, mtu akija wa uzazi wa nini anapewa, lakini bila kuangalia la mtu wala
Na hii maana yake
hiyo hapo ndio maana yake hiyo imefungiwa hapo.
imefungiwa wapi?
Hapa walisema eti maana yake hiyo hii hapa eti ndio ile mizimu mizimu wangu ng'ombe, mizimu yangu irudi, ukiomba hapo inakataa.
Unaombaje? Labda unaambia
Aidha siku ile mimi wakati nakabidhiwa waliniambia kuna vitu hatutaki huku kuja, sisi hatutaki, rudi nyumbani.
angalia humu ndani.
Hiyo inaweka mafuta ya ng'ombe,
Na ni nini wao
dawa waliweka dawa.
waliweka dawa maana yake? Mbona hii
Ndo niliambiwa hii inatibu majini, unaenda kuweka nini mafuta ya ng'ombe. Mtu akija anatibu, kama amepigwa chini unatumia hiyo nani. Sasa na siku moja nikawapigia simu nikaambia hivi, bwana mimi sioni sasa natibu. Wakaniambia bado hujaanza kutibu. Nikamwambia mimi sioni hata ndoto sioni, ila mimi niliona baada ya niko kule nikaonyeshwa dawa zangu zimefungwa, wananionyesha tu dawa zimefungwa. Nikilala hivi usingizi naambiwa hautotibu dawa, wakanifungia.
kuna ingine hapa, kuna ingine hapa imevunjika,
Kwa hiyo nilileta tu kama hiyo iliyovunjika, hiyo ilikuwa haina kazi, eti nilipewa nikiwa eti mimi naota ndio ning'oe dawa ndio nianze kuunda shughuli yangu hiyo.
bado haina kazi hiyo. Haya,
Nikaja mimi nikatelekeza hapo, mimi nikaondoka.
pia naona huu mti
Mti ndio huo
unaitwaje mti wenyewe?
sijui ni mfanye kusema.
Bwana Yesu asifiwe. Jamani, mimi nataka tu niwaambie kwamba hivi ukimuita Mungu hawezi akakusikia? Si lazima Mungu atakusikia jamani. Sasa Mungu atakusikia kwa hizi ama kwa sauti unayotoa kwa kumlilia Mungu. Hizi vitu havina maana.
Sasa tena nilije shangaa
Kwa sababu mama hapa, ngoja hapa tayari ulishamilikishwa roho ya uchawi. Juu hizi vitu ina uwezo wa kuua kwa imani yao, ina uwezo wa kufanya nini? Ya kuua kwa imani yao. Kwani wanalogaga kwa kutumia nini? Wale waganga sasa wanatumia nini? Si wanatumia hizi vitu. Na hapa sasa hivi hiyo kitu nakuonyesha kuna majini ndani
kuna majini
hapa.
Kuna majini saba hapa.
Mimi mwenyewe nilikuwa nakataa, nasema mimi sitaki kupewa hayo mambo yenu mnayoishi nayo. Wakawa wana mafundisho yao, tunafundishwa, tumekaa jana, yani kama vile mfano wa jana porini, tunarudi saa 4, tunarudi saa 4 usiku.
Namna ya kuloga. Unafundisha nini? Tueleze tu mama, kwa sababu unajua kueleza sio mbaya, kwa sababu hapa ndio umepona tu mama.
Sasa mimi nilikuwa nashindwa kutamka,
Wewe eleza tu. Tamka tu. Hivi jamani, kuna shida akitamka?
nilikuwa kule nashindwa kutamka, wanasema hapana.
Hamna shida akitamka, kwa sababu Mungu aliyekugusa kutoka Kitete kuja mpaka huku unijui, mimi sikujui, lakini pengine Mungu amekufungulia njia ya uzima ya kupona.
Mimi mwenyewe nilikuwa naambiwa tamka useme
Mhm.
kazina kankondo.
Mhm.
Sasa kila nikitamka mimi wananicheka, mimi nashindwa, eti useme madawa. Kazina kankondo useme madawa.
Mhm.
Madawa ndio jina langu alionipa la nini?
Mhm.
La uganga, eti huo ule uganga unaitwa.
Mhm.
Kazina kankondo madawa. Kazina katate lukuwa. Kazina kamame mateke.
Mhm. Aitike na vida meni na bikidana menene lusauti.
Sijui chitange elayo sijui uziobwilili
Mm. Nika yaba.
tula taragwe kande chidie magongo maji chinywele kizumi sagila nyongolo na
Hebu tuende kimoja kimoja. Ya kwanza, hebu sema ya kwanza
Kazi na nkondo.
Ya kwanza ni kazina kankondo, anasema kazina kankondo ndo anasema madawa jina langu.
ni kusemaje? Ehe, ya pili?
Kazina katate lukuwa.
Ni kusemaje?
Sasa hapo tafsiri ndo siwezi mimi, Kinguu siwezi.
Haujajua.
Hata hivyo
Oh, kuna wangu hapa.
Tuko hapa.
Ehe, anasemaje mama?
Anasema
kazina kankondo madawa. Kazina katate
Tata ni kida mimi sina.
lukuwa. Kazina kamame mateke.
Hebu tujibu kidogo.
Chitange.
yaani huyo anasema sasa nitashindwa kutafsiri sasa.
Ngoja kwanza nisome mpaka mwisho alafu ndo
Haya.
Anasema kwa jina, yani jina la vita,
Ngoja kazina kankondo
Ehe.
madawa.
Ehe.
Kazina katate lukuwa.
jina la baba,
Ehe. Babake huyu. Ehe.
Kazina kamame mateke.
jina la mama,
Ehe.
Chitange.
Chitange. Chitange kuita.
Wita.
Kuita yale majini.
Kuita.
Kuita hayo majina.
Kuita yale majini. Mhm.
Sirana mboke.
Sila.
Njia nilopita.
Njia aliyepita. Alipotoka ama njia aliyepita kwa muda ile.
Sijui ndo wakati anaenda, sijui ndo wakati anarudi, lakini inamaanisha kwa njia alopita.
Hata mimi jamani, ngojeni tu nielezee kwa sababu nilichukua mzigo.
Bwana Yesu asifiwe. Jamani, sijui kama tunawaumiza lakini tunauliza.
Mimi mwenyewe nilitaka mimi niyapeleke wapi? Mvua inanyesha niyachukue niyapeleke, akaondoka na maji. Mimi ndo mawazo yangu nilivyokuwa nasema mvua ikinyesha siku hiyo nikiona nayabeba naenda kuweka pale kwenye maji.
Tunataka kuvunja mama yale maagano ambayo ulipewa kule.
Kabla mimi najielezea.
Elezea tu kama vile tunavyosema. Ehe. Kwa sababu anga anatujibu kule.
Basi. Chitange.
Waite.
Aha. Sirana mboke.
Maita yale majini.
Sirana mboke.
Sila sila sila.
Njia nilopita.
Luzi lobwilili. Luzi lobwilili.
Hapo kidogo imepita kwa sababu yangu hiyo ya ndani zaidi.
Lusilo bulili.
Aha.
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 Hakuna wangu wengine?
Haya, nani? Nani? Tula yangu taragwe au useme ntula taragwe.
Kula
Taragwe.
Tula taragu.
kulele nani imefanyaje Taragwe ndo sielewi.
Yasi ni hayo majini tu bado.
Ni mambo ya ndani zaidi hayo.
Mambo ya majini yale.
Haya.
Kwa sababu ndulele zinaendana na mambo ya ushirikina.
Haya. Kande chidie magongo.
Shidi ya magongo.
Kande
Kande chidie magongo.
chakula kilicholiwa na wawanga na wachawi.
Chakula hao ambayo wanakula hiyo.
Mimi sana soma tu nilikuwa sielewi.
Chakula yao na
Haya, nani maji chinywele kizumi.
maji tuliokunywa kwenye kikao.
Aha.
Gira nyongolo na musu.
Kagila
Nyongolo na musu.
Nyongolo na muswa.
yani kawapa nani jongoo na mchwa.
Haya.
Jongoo na mchwa.
Eh, sijui wamekula sasa jongoo na mchwa, sijui ndio chakula
Maana yake tafsiri yake hiyo.
Haya si maagano?
chao, ndio chakula cha kikao, sijui
Haya. Haya, bado mimi namalizia.
Mchwa si wale wadudu.
wale wadudu wale wanao nani wa kwenye chukuu.
Ile pale si inamaanisha kwamba ukiua mtu usiwe unafanya nini? Unaogopa.
Ujasiri.
Ujasiri fulani.
Ah,
Haya, nakuja. Umesema nyongolo na mswa.
Mm.
Gambira gamu.
gambi la gambi. Ah, hiyo sasa ni kimila kabisa, ni chimbuko hiyo.
Haya, chabula kilindi. Chabula kilindi.
Kilindi
Chagula kilindi, yaani
Chabula.
Haya, ngoja tusimamishe kwa hapo kwa sababu naona ni mengi.
nimenunua kilindi.
Na ya mwisho alikuambiaje?
leo yenyewe sio mchezo.
Ya mwisho niliambiwa
Kwanza hebu tupe habari ya damu yako kuchanjwa kuwekwa huko.
si tulichanjwa kama vile wanasema ngoja tuwachanje tuwape nini kinga.
Toa hizo manani hizi hapa, kata.
Kinga eh?
Hizi si ni moja na hizi.
Unaambiwa kinga
Hizi si moja na hizi.
eh?
Haya, leta.
Unaambiwa kinga. Kinga ndo tukachanjwa. Tulivyochanjwa wakati wanatoa wamepaka dawa wanatoa zile damu, wakao wanatumia kijiti fulani. Kile kijiti kina nani damu, anafanya hivi, anafanya hivi, anafanya hivi, anafanya hivi, mwili wote sehemu nilizochanjwa.
Unachanjwa kila sehemu.
Alafu ile damu kile kijiti ikaja kuwekwa wapi?
Mnatumia kiwembe kimoja?
Sijui mimi hapo sijajua, ila nilikuwa na cha kwangu. Kila mtu ana kiwembe chake.
Sawa.
Basi wakawa wametumbukiza hapo. Sasa kila wakinielekeza maelekezo mimi siwezi hata kutamka. Hata hivi nilikuwa nimebunibuni tu nikarudia, wanasema bwana wewe uko mbali sana, wewe utachukua matufuli tu. Alafu ufe na hiyo siri usije ukatoa, ukitoa unapata matatizo.
Siri yao
Hii ninayosoma hapa niliambiwa haya ya masomo haya ninayohadithia hapa, niliambiwa ukitaja unapata mkosi na familia yako yote.
hii ya sasa hivi hauwezi hata pata hata moja.
Ile mtoto wangu aliniambia, mama, mimi usije ukashirikisha kabisa haya madudu. Mimi nikamwambia hivi, alafu hata hivyo nimesahau namba, alisema umpe mtumishi namba yako nani tuongee naye. Basi nimesahau.
Bwana Yesu asifiwe.
Sasa tangu nimeleta mimi ni mkosi tu, mpaka nimeuza kitanda, godoro, nimeuza vyombo vyote.
Mpaka ukauza nyumba.
Nyumba ipo na nadi sasa hivi. Ni Mungu tu sijui anakinga. Ndio haya
Ndio, uko kwenye mnada.
kila kitu nimebaki na sufuria hii niliyokuja nayo hapa, na mpaka sasa hivi naomba sufuria.
Moja. Tangia ulete hizi vitu.
Vitu vyote nimefagia ndani, nimebaki tu jaba moja.
Lakini kwenye mawazo yako sasa ukawa unawazaje labda kuhusiana na hizi vitu, kwa sababu ulileta na mkono wako.
Hivi vitu kweli nilileta kwa mkono wangu, lakini nikawa nimepata mzigo, hivi vitu havitumiki, siagui, sing'oi dawa, sifanyaje. Nasema mawazo yangu yalivyokuwa yananituma, ina maana ni mvua inavyonyesha nikaweke yaondoke na nani.
Na hapa mama tayari umeshamilikishwa uchawi.
Unaona sasa, na mimi sio mtu wa uchawi.
Ina maana ile damu uliyetolewa ikawekwa huku, unajua kwamba wengine walichukua.
Unaona sasa, sijajua.
Umesha, yani kama ile ni gurubu ambayo wako 100 ama wako 50 ama wako 20, wewe uko ndani yao.
Mimi nashangaa.
Maana yake ile damu wanaenda wanachanganya sehemu moja. Haya majini unapokabidhiwa wana namna wao wanapokabidhi. Wachawi tumewakamata sana. Kwa hiyo
Tuliambiwa hizi tunguli tukachukue chini ya mti, ni mti mkubwa sana ambaye ni yale mamiti ya Tanga ya. Sasa tukaambiwa kila mtu akiambiwa akachukue mzigo wake anakuja kuchukua. Umeona eh? Sasa na mimi
ile sehemu kwenye miti mnaenda kuchukua, nini imeleta hapo hiyo ndunguli?
yeye ameweka, alafu akaniambia umeona huu mzigo? Nikamwambia yeye, asubuhi nikisema ukachukue uje uchukue. Umeona eh?
Pepo ilishinda.
Sasa mimi tangu nimeyaleta, alafu mimi huwa nayashindwa kuyatupa, sijui nitapata matatizo huku. Mimi mswala wangu mimi siachi kusali hapa mnavyoniona hivi. Allahu akbar, mimi nipo tu. Sawa eh?
Sasa nashindwa kuyatumia, na mimi sio mtu wa hivi, na kwetu hakuna haya.
Okay.
Yeah. Kwetu hakuna haya, hata bibi yangu japo yeye anang'oa dawa lakini haya hana.
Bwana Yesu asifiwe. Kikubwa sana, najua homa, mtu anapata homa, na ukiwa na matatizo kile utakachoambiwa unafuata, ila chagua mengine uyaache, kwa sababu haya tayari ameshamuathiri huyu mama juu kwenye kundi la wachawi huko ndani yao.
Kwanza yaliibiwa. Hii iliibiwa. Mimi niliacha haya mawili haya na hilo lilio na vitoto fulani vikachukua sehemu niliyoenda kulima.
Ilibiwa na nani?
Ina maana baada ya kwenda na hii niliambiwa hii,
Baada ya alipoiba mtoto
akaenda kuweka nyumbani kwao.
ndio
Waliweka kwanza wiki moja wapi ndani.
alienda kutupia wapi? Hebu njoo, njoo. Njoo mwanangu. Njoo. Huyu ni mtoto wako eh? Aha. Wewe ulienda kupata wapi? Ulipata wapi hizi vitu?
Walienda kuchukua wapi?
Jalalani.
Baada
Ndo akaja
Aha, nani kachukua?
kitoto
Akaenda kutupa jalalani.
akaenda kuiweka jalalani.
Aya, nenda ukakae kule.
sasa walivyoiba walienda sijui kutupa. Sasa kuna kibegi cha shule ndo walicho wale walikimbilia nini? Walikimbilia begi la shule la huyu nilimnunulia, nikasema ukianza shule begi lako hili hapa. Sasa wale watoto walipenda begi, walivyochukua yule mzigo wakaenda kutupa jalani, wakachukua nini?
Ngoja tunamalizia jamani, tunamalizia mara moja.
Begi. Basi mimi sasa huyu mtoto akasema mama, begi langu lipo kwa kina fulani. Ndio sasa jamani, hili begi mlichukua na huo mzigo? Wakasema eh. Wakanirudishia huo mzigo. Walivyonirudishia nikaja hapo Kiteto nikaiweka ndani nikachanganya. Nikasema sasa mbona amekuwa mzigo? Nitapeleka wapi? Au mvua inyeshe mimi nikaiweke yaondoka na maji? Maana siyafanyii kazi. Nikawapigia simu. Halo, akasema halo. Bwana mimi sioni kama mlivyokuwaga mnasema kwamba kuna wengine watachukua tu matukulu hapa hawatoenda na uganga. Sasa mimi mbona sioni, sitibu, nifanyaje? Wakasema uje. We jipange alafu uje. Sasa na mimi kila nikisema niende mawazo ya huko hamna. Nasema huko siendi, vitu vyangu vimeisha, nimepewa mzigo.
Lakini bado mama, bado tu kuna swali kwamba walikumilikisha nini ingine?
Ni hiyo, na wakaniambia niwe na
Kwa sababu naona nyoka.
nyoka. Nyoka mimi sina kwangu kwa upande wangu, ila labda kama natumia. Mimi sijui uchawi,
Naona nyoka, naona misukule.
misukule yule na nyoka, ngoja nikutafsiri. Sasa nimeshakuelewa. Mimi sehemu ambayo niliolewa, nimekimbia mimi, mwanamume ni mchawi, ana nyoka, ana misukule ndani, ila nilikuwa naona kama miujiza hivi, kama umepishana na mtu, ukiangalia hivi hayupo, ukimwangalia hayupo, unakuja kufa miguu, huwezi kutembea.
Ukiwa ndani ni kama unapishana na watu.
Siku hiyo unamwambia mimi naenda, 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 kama ndo hivi, kwa nini unaleta haya madudu yako ndani? Anasema kuanzia kesho hautakuta tena hiyo hali. Na watoto tulikuwa tunashindana nao, huyu alikuwa bado mdogo, huyu hapa, huyu hapa ndio watoto wake wa huyo baba.
Huyu yupo mwingine mkubwa?
Huyo mkubwa ni ati alinioa nikiwa na mtoto. Sasa huyu mtoto siku hiyo kama hiyo msukule imekuja hapo nyumbani, ndo nijisikia labda mimi naumwa ghafla, na sijui ndo nataka kuchukuliwa, mimi nilikuwa sijielewi. Haya, panya inalia hapo kama panya mfano.
Panya.
Unaondoa dumu, inahamia hapa kwenye dumu ingine. Mnahamisha hapa, inahamia kama yani
Kwa hiyo ukihamisha ile kitu unakuta kile kitu kina,
yani inahamia tena kwingine. Yani mtaweza ukahamisha kutwa nzima. Umeona?
ukiwa unahamisha, jamani, duniani tuna mateso jamani.
Hapo akija nini, nikamwambia mimi naenda, ukishaanza kufunga safari ya kwenda kwenu ndo anasema haya nitaondoa. Wewe mbona mimi wakati unanioa nilikuwa sijui kama uko hivi. Sasa kuna kipindi mimi sijui ndo alinifanyaje.
Nikawa namwambia mimi sitaki uchawi, mimi sitaki mtu mchawi. Sasa alivyoona mimi huyu mwanamke mbona amenigundua siri yangu mimi nikoje? Mbona hataki uchawi?
Baada ya kujulikana wewe unajua siri.
Mbona yeye anasema mimi sasa nataka niue mama yako. Tukaanza kupigana, aniulie mama au huyo mtoto wangu ambaye yuko huko.
Jamani tusikilize haya jamani.
Tukawa tunapigana, mimi nikawa nampiga mama yangu mzazi au huyo mtoto wangu ambaye yuko huko Zanzibar.
Anataka kuua nani? Ndio. Ndio.
Tunapigana, mimi akiniambia swala la kuua napiga kweli, sio tani, nasema bora uniue mimi. Bora uniue mimi. Ndio maana kitu mimi nilichohama pale, kama wiki moja hivi mbili tumepigana. Wewe kwa nini hutaki kuniue mama yako? Kwa sababu kaua ndoa yangu. Mama anaua ndoa yangu. Basi mimi pale mimi napiga vibaya, nasema kama nakufa nife sasa hivi. Wewe ni mchawi kwanza unaniwangia. Akaanza kuniwangia mpaka hapa sijui tulipovimba, akawa ananiambia nitumie yai la bundi. Nikamwambia hiyo biashara yako mimi sitaki. Haya,
Yule mwanaume.
ukienda hospitalini wanakuambia TB ya tezi, natumia dawa, hamna. Yeye ananiambia unafikiri hapa ni nani tu, nikimshipa tu kimevimba tu kidogo tu. Saa zingine anakuambia hiyo kazi ni kidogo sana, nikitaka unapona, nisipotaka basi. Yaani ni vile vile.
Na baada ya kusema anataka kumuua mama yako wewe ukamwambiaje?
Nikawa napiga tu. Sasa ndo akasema kwa sababu umekataa kuua mama yako, mtu mwingine mimi naua nani? Na kuua wewe.
Mtoto.
Alafu kuna ndugu yako, nikawa namwambia hivi, bwana hapa nilipo naota kama mimi wakati niko shamba, mimi nimekwambia nenda kijijini, mimi nilale huku shamba. Kwa nini nimeota ndoto kwamba mimi ndugu yangu aliyopotea 2007 mbona namuona tunakanyaga shamba hapo? Akasema, naona kama kimvuli cha Mohamed hamna. Hata wakina babu yangu ananiambia Mohamed hayupo duniani. Nikaanza kupiga. Piga. Mohamed yuko wapi? Anasema nikitaka nimemchukua mamako si ana nani? Mamako si anaua ndoa yangu. Mara saa zingine ukimfuatilia anasema mimi sijamchukua. Lakini sijui ndio huyo msukule anakujaga mpaka ananisumbua.
Lakini wewe ulihusika na nini labda pale kwake umehusika na nini?
Sijahusika na kitu chochote, Mungu ni shahidi wangu. Ila alianza kutuonyesha nyoka tukiwa hata na huyo mtoto. Mtoto anasema mama usikubali. Nikamwambia hivi ni uchawi huu.
Ukaona nyoka size gani?
Nyoka nyeusi.
Kubwa.
Alafu zingine za rangi kama ana nyingi.
Ana nyingi.
Sasa anasema
Zile ulikuwa unaona ama ilikuwa kama inapita?
yani akija
Nyoka unaona kabisa.
nyoka inakuja kama hapa tulivyosimama hivi, kama yeye yuko kama hapa, nyoka inakuja mpaka hapa, mnaanza kukimbia. Anasema ah, muoga. Kwa nini muoga hivi?
Nyoka linatembea yenyewe.
Basi akienda kwa jirani, siku moja nimepata amebeba huyu, nikasema nipate mtoto aje ale chakula.
Amembeba huyu.
Naenda nyoka imefuata nini? Imeelekea hivi, imefuata njia. Nikasema mbona sijaona hivi? Nikaruka nikasema nyoka. Nilivyosema nyoka, yule nani Bena akaja. Aka na jembe, kama jembe lilikuwa kwenye nani yake, akakata hivi. Alivyokata, kumbe yule mwanamume amekasirika. Tunavyorudi pale, hivi ulikuja kufanyaje? Mimi nachukia. Nikamwambia nini? Akasema sasa unakuja kule kufanyaje? Babu yangu kakata. Ndio babu yangu kakata.
Babu yangu kakatwa. Ile nyoka iliyokufa.
Ndio maana nimejua ile, ndio nikagundua kumbe huyu ni mchawi. Ndio nikasema mimi sikai na mchawi, hata kama mama yangu angekuwa mchawi, baba yangu angekuwa mchawi, ndugu yangu yoyote, mimi anipe uchawi, mimi nisingekubali. Kuanzia sasa hivi wewe na mimi, tupa mume wangu kama wewe una uchawi. Tupa, naona hata napishana na watu. Ukisema hivyo anachukia, anaanza kupotezea kuongea maneno.
Anaitwa nani mume wako?
Anaitwa Nata. Akabadili dini akawa Muislamu, tukafunga ndoa.
Alikuwaga Mkristo.
Alikuwa anaitwa Nata. Lakini bado analitumia ile jina, alafu ananidanganya mimi yeye ni Muislamu. Sio Muislamu, ndio maana mimi nikashindwa na hayo mambo, nikaondoka nikasema huyu bado ana dini yake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jamani, huyu mama si anahitaji msaada zaidi?
Hapo nilipo alikuwa anasema si tunapigana kila mara nikienda, hata juzi juzi nimeenda hapa. Hebu ongea, amesemaje? Akasema ngoja nitakukomesha.
Anasemaje baba yenu eti? Atamwangia. Atamwangia nani mama?
Mtoto yuko pale.
Anasema mimi nitakukomesha tu. Alafu ukimwambia hivi, sasa wewe mbona huji ulete matumizi ya watoto jamani? Anasema mbona kila siku mimi na nyie tu hapo.
Anasema nina nyie hapo. Kwa hiyo yeye yuko kwake lakini yuko pamoja na nyinyi.
Yaani hiyo nyumba hata mimi ninapotoka hapa kwa huyu nani, siendi kukaa. Ile nyumba sio nyumba, ni nyumba tu unaangalia hivi imegongewa, lakini sio nyumba.
Kuna vitu unakuwa unaviona pale ndani.
Yaani ndio hayo mambo hii nasikia kama panya inalia, lakini simuoni mtu. Alafu kama vitu vinaingia ndani
Na hizi misukule zinaongea.
haziongei, ila unaona miujiza kama vitu vinaingia, kama watu wanatembea, kama bati inapigwa mpaka unashindwa kulala. Hata swali wewe hapa, weka mkeka wako sali, lakini bati linapigwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu mama tutamuombea. Tutamuombea kwa sababu unajua mtu anayekiri kusema mambo yote yaliyofanyika, yule ndio mpenzi wa nani? Wa Mungu. Juu sisi tunasikiliza kama wanadamu, lakini sauti inaenda kwa nani?
Mpaka tena.
Inaenda kwa Mungu. Kwa hiyo kikubwa tu ni kwamba tutamuombea mama, hiyo imetosha. Una lingine unataka kusema?
Yaani ni mambo mengi sana, hata kwenye hela akaharibu hela ile, akawa anaivuta kimiujiza. Mimi mtoto akituma kahela mimi nijengee, yeye anavuta ile hela nusu, naenda kujenga nusu imepotea potea tu, alafu anakwambia hela yako inavuta.
Nani anakuambia?
Yeye nikamwambia ni wewe unavuta, asema yeye ni mimi.
Basi unaweza ukasimama kule, naona imetosha hiyo.
Asante kwa kuitazama OTV kwa habari na matukio, michezo na burudani. Like na kukomenti, usisahau kushare.